Halo, huyu mzee ni bwambwalu kiasi cha kwamba siwezi kufanya chochote kabisa. Kwa kweli leo nimenaswa na mtemi mtemile temitemi. Ngache bwana wewe, kwa issue gani? Halo, kwa kweli bwana mdogo, yule mzee wa moto kabisa.
Moto kivipi?
Nimejaribu kuingia ndani najikuta nipo chooni kabisa.
Sijaiona mimi katika hii dunia. Unaenda kwa mganga, mganga anakufa. Mganga gani huyu? Eh? Lakini lote ni wewe.
Unanilaumu bure. Mwanzo nilikuwa kumpeleka shogangu hapa na matatizo chungu zima kilichotokea pale ya pale pale. Shogangu, tatizo lako ni la kwetu wote.
Wewe tulia hapo hapo. Lote na nani? Yaani hilo la kwenu nyie, sio na mimi upeke peke wangu kilichonifanya na mimi naenda yamenikuta. Kumbe kiboko ina kiboko nyenzie. Sijaiona mimi. Mwe.
Mwenzenu tuunda ndala tena hizi viatu.
We. Si ndio huyu? Mshika kila mtu asambatike asije akatokea na hapa jamani.
Jamani safari.
Mtwa Wende.
Sasa nakupa maagizo. Baada ya siku 2 wewe umedhibiti swala hili na umeniletea mrejesho. Sawa mkuu.
Kwa kweli nimeingia ndani najikuta nipo chooni kabisa.
Kwa nini uingie chooni wakati nyumba kubwa kabisa, nyumba inaonekana?
Kwa kweli hutaweza kuamini. Unaweza ukaingia ukajaribu na wewe tuone.
Wewe mwanangu mwoga kweli.
Nakwambia huyu mzee ni bwambwalu bwana wewe.
Si nilikuwa naingia ndani mimi. Alo, huyu mzee ni kiboko. Ina maana mzee anaishi chooni? Ah, wewe.
Oya.
Baba nikwambie, huyu ndo alotupeleka kule huyu. Akasema na mtaalamu wake katupeleka kule. Mimi hata sihusiki hata kidogo yani.
Siwa. Mimi na waganga wapi na wapi?
Wewe si ndio ulisema una mtaalamu wako kule?
Mlikuja nyie wenyewe hapa asubuhi. Tuende. Mimi nilikuwa nawafuata nyie. Mimi na mganga wapi na wapi? Kwanza mimi hata sifahamu chochote kinachoendelea.
Baba huyu Mungu. Huyu ndo alitufuata huyu.
Wao wenyewe siwa.
Keleleni. Nawapatia onyo. Kuanzia leo hii msijenge urafiki na mke wangu. Sawa?
Sawa baba. Tumekusikia. Haki ya Mungu tena hatutarudia, haki ya Mungu.
Kama mimi ndio nisamehe kabisa.
Hatutarudia kabisa.
Shoga yangu tumeakanyaga.
Wewe mwanangu tumekanyaga.
Umeonaje mziki huu?
Ah, mziki una CD nyingi.
Umeonaje bwana mdogo?
Hapa tupite hivi.
Shoga yangu mpaka hapa tumeakanyaga.
Kwani mimi ni nani? Yaani yule binti sitaki hata kumuona. Yaani akija hapa kitimtim.
Wewe tulie, ikibidi mtoe hata na mwiko. Kama itoshi beba na bakuli.
Sitaki kabisa. Yule baba atatuua. Mchana kwa upepe.
Sitaki hata kusikia mama.
Sitaki kabisa.
Kwanza nilivyomuona. Kwanza alijitahidi kuchagua sura lile mwanangu.
Kwa kweli wewe ni mwanamke mzuri kabisa. Kiufupi mimi Bwambwalu nimetokea kukupenda kabisa. Nipo tayari kwa lolote kwa ajili yako we binti. Nakuomba nikubalie kabisa.
Sawa, nakupenda pia.
Upo serious? Acha bwana wewe. Jamani,
Pumbavu sana wewe. Mama, utalipa.
Mungu wangu, hii ni nini tena? Oh, Mungu wangu, sasa hichi tena ni nini?
Shida nini kakaangu kwani?
hapa ndio kwako.
Ndio mimi hapa ndo kwangu.
Umetumwa kuniua.
Mimi tu nikuwe wewe. Kwa nini nikuwe wewe?
Hii ni nyumba.
Ndio hii ni nyumba na naishi mimi.
Acha bwana wewe.
Kweli kangu mimi hata sikutanii bana, twende basi.
Kweli siku za nyani ni 40. 40 imefika kabisa. Na kufa kwa kweli.
Unazungumza nini mbona mimi sikuelewi?
Hii si choo bwana wewe.
Hii ni nyumba na naishi mimi.
Acha wewe.
Yes kaka, mbona hujiamini?
Jamani, nilisema we binti, humu ni chooni. Leo nimenasa na kufa kabisa. Nakufa.
Side,
Wewe nani?
utanijua taratibu.
Wewe sijawahi kukuona hapa.
Mbona mimi nipo? Alafu sasa hivi wewe umehamia wapi? Mbona unakuja pale geto kwako sikukuti?
Mbona mimi nipo masaa 24 tu pale. Wewe umekuja lini?
Sikukuti, nikajua labda umehama. Mimi nipo muda mrefu tu hapo. Oh, sasa baadaye. Shida nini?
Baadaye nini?
Side, mimi nimekuelewa.
Nimebahatika. Dada Mawigi ameshajichanganya.
Karibu mume wangu.
Ah, asante.
Karibu.
Asante. Umeshindaje?
Niko salama mwanangu. Za kazi za huko utakapo.
Salama kabisa. Angu njema.
Karibu nyumbani.
Ah, asante.
Mume wangu, mi hichi sijui.